Yangu tulikuwa tunaongea na mke wangu. Hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Tulikuwa tunazungumza vitu vya kawaida. Ni mambo tu. Sitoweza kufanya hivyo. Nakumbuka tumekubaliana nini. Ninakufurahia sana.
Deo, unaongea na nani?
Mimi
Ndio.
siongee na mtu yoyote.
Ni wewe Deo, kwa sababu hapa ndani hakuna mtu zaidi yako. Eh? Nimesimama hapa na nasikia kabisa unaelewana naye mtu vizuri. Sasa naomba niambie, ni nani unaongea naye?
Sasa Mama, mimi nimekaa peke yangu, unaniambiaje naongea na mtu?
Deo, sikiza nikwambie. Kama una matatizo wa kuniambia ni mimi, si vinginevyo. Huwezi kukaa peke yako kama unaongea kama wewe ni chizi. Una nini?
Sina tatizo na siongea na mtu yoyote. Si ungeona hapa kama kuna mtu yoyote yupo?
Lakini sitaacha hivi. Nitajua, nitafuatilia mpaka nijue kulikoni.
Mm-hmm.
Hey, haiwezekani mwanangu akae tu akawa anaongeongea peke yake. Hilo si
Mbona unashindwa kuwa mwelewa? Nimekuambia kabisa hakuna mtu yoyote, niko peke yangu. Wewe unalazimisha kwamba nilikuwa naongea na mtu.
sitakuwa mwelewa kwa hilo.
Eh.
Siwezi kukuacha ukiwa unaongea peke yako hivyo. Nitafanya kila liwezekanalo nijue tatizo ni nini. Si bure.
Kama kungekuwa kuna mtu na maana ungemuona hapa mama. Vitu vingine mbona unalazimisha?
Ah.
Eh. Elewa basi.
Wewe, maneno ambayo ulikuwa unaongea hapo si ya kuongea mtu peke yake. Hilo swala halipo hapo duniani.
Mama, nimekuambia silikuwa siongei na mtu yoyote. Kwa nini unalazimisha bwana? Ah.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, mama. Naona napata maandiko kidogo.
Eh, karibu sana James.
Ah, sawa. Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, asante sana. Ah, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Mama anaitwa Michael nani vile?
Simba.
Anaitwa Michael Simbaya. Ah, ni mtaalamu wa psychology. Nikasema ngoja niongee naye na kumwelezea matatizo ya Deo, alafu niweze kumleta hapa nyumbani.
Sawa.
Nashukuru sana mama kufahamu.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo nimuite.
Yupo?
Yupo.
Basi itakuwa vizuri sana.
Asante. Deo! Deo!
No, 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 no.
Hebu njoo mara moja.
No, yeah.
Ah, bwana nikasahau kidogo majina ya wazee.
Kwanza muziki.
James.
Yes.
Vipi James?
Ah, fresh naona ulijegesha kidogo.
Eh, nilikuwa nimepumzika mara moja.
Deo anaitwa Mr. Michael Simbaya. Ah, ni mtaalamu wa psychology. Ah, jaribu kumtafuta na kuongea naye katika matatizo yako ili aweze kushughulikia matatizo yako kidogo.
Deo, kwa nini uliacha chuo?
Sasa maswali ya kuacha chuo na mwanasaikolojia yanahusiana nini?
Sikilize.
Nimekuuliza hivi ili nipate kukusaidia. Una rafiki yoyote wa kike ambaye upo karibu naye?
Sina. Hivi kwa nini mnapenda kuniuliza haya maswali? Kwa nini mnaniuliza?
Deo, calm down kidogo. Trust me, una matatizo na unahitaji msaada.
Mimi sina tatizo.
Deo, please, please. Ni kweli unaweza ukaamini kwamba hauna tatizo, lakini ndani yako ukawa una tatizo. Na rafiki yako yupo hapa kwa sababu ya kutaka kukusaidia.
No. Mimi sina tatizo. Ila nyinyi ndo mnapenda kunilazimisha nionekane na tatizo.
Mama, James, kwa nini mnapenda kunilazimisha kuwa na tatizo?
Leo.
Mimi sina tatizo.
Leo.
Karibu. Asante. Karibu sana Mr. Michael. Asante. Karibu.
Asante. James nimemkuta?
James yupo.
Yes. Ndio umefanya nini? Ni nani ambaye umemleta nyumbani? Hivi unafikiria mimi nina matatizo? Haina haja kushangaa kwa nini? Mbona una mambo ya ajabu wewe?
Nakusikiliza.
Unanisikiliza na maana unielewe. Hivi utaacha lini hiyo tabia yako? Kwa nini unapenda kunishinikiza kuwa na matatizo? Jiangalie James.
Yeah. From nowhere. Mtu mwenye akili timamu aweze akatisha masomo yake pasipokuwa na sababu yoyote. Mtu mwenye akili timamu hawezi tu from nowhere anakaa ndani, anajifungia, anaongea ongea tu peke yake. Haiwezekani wewe unakaa peke yako, unaolopoka lopoka tu peke yako, unaongea peke yako, unachukua muda mwingi kwenye kulala.
Eliza.
Yaani ujioni kama una matatizo?
Eliza. Nafikiria ni mambo ya kawaida, hata binadamu mwingine wa kawaida anaweza akawa na stress, anafikiria majambo yake. Usichelewe.
Siwezi kuchelewa.
Sawa.
James.
Naam mama.
Umetokea nini?
Hakuna tatizo.
Wakati nimesikia unazozana na mwenzako.
Hakuna tatizo.
Ukinificha mimi mamako unategemea kumwambia nani?
Kwenye urafiki mama, tunakuwa na matatizo mengi mengi tofauti tofauti. Hasa pale rafiki mmoja anapoonekana amekosea na mwingine kuweza kumsuluhisha mwenzake au kumrekebisha, basi anajiona mwenzake ama ukimwona mwenzake amekosea. Kuna tatizo la sio kubwa, ni mambo ya vijana, tutamaliza tu.
Okay, kwa makini.
Haina shida. Trust.
Deo. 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 Chakula tayari. Twende ukale.
Sitaki.
Njoo.
Sitaki.
Kukuitia chakula.
Kwa nini umeniamsha?
Kuamsha sababu ya chakula. Nimefanya makosa? Kuanzia lini?
Nikwambia sitaki. Ukiona nimelala, naomba uniache, usiniamshe. Usiniamshe mama, tafadhali nakuomba usiniamshe.
Kwani kosa nimelifanya? Haya basi mimi naondoka. Samahani.
Ondoka, ondoka.